Naam, tupo katika mfululizo wa masomo yetu ya chakula cha nguruwe, na leo tuende tukaone ni aina gani ya viinilishe muhimu kwa ajili ya nguruwe wako. Yaani ndugu yetu nguruwe ana uwezo kula vyakula vingi sana. Yaani nguruwe ni mnyama ambaye anakula vyakula vingi sana. Lakini wewe kama mfugaji unatakiwa ufahamu basi kila aina ya chakula unachompa, je, kinakuwa na viinilishe aina gani? Ndugu yetu kuna viinilishe kama vinne ambavyo ni muhimu sana sana sana. Nguruwe akikosa viinilishe hivyo, basi maisha yake yatakuwa ni dhaifu na hawezi kuletea faida wewe kama mfugaji. Twende tukaone leo viinilishe vinne ambavyo ni muhimu sana, lakini kuna kiinilishe cha tano ambacho ni maji.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Naam, hii ni kwa nini? Hii ni kwa sababu wewe kama mfugaji unatakiwa ufahamu utakapoenda kuandaa chakula chako kwa ajili ya kulisha nguruwe wako, uchanganye kitu gani na uweke kitu gani, yaani viinilishe gani ambavyo vinatakiwa na aina gani ya vyakula ambavyo vinatakiwa unapoenda kuchanganya. Sasa karibu katika somo la leo ukaone ni namna gani utakavyoweza kuchanganya vyakula vya nguruwe, uvijue yani aina gani ya viinilishe muhimu au aina gani ya vyakula ambavyo muhimu sana unatakiwa uwe navyo wewe kama mfugaji kulingana na mazingira yatakayokuzunguka. Sisi tutakutajia vyakula mbalimbali vingi tu, lakini wewe utachagua ni aina gani ya chakula ukitumie ambacho kinafanana na kiinilishe husika katika eneo hilo linalokuzunguka, na utaweza kabisa kuchanganya chakula chako cha nguruwe. Naam, na cha kwanza ni wanga, yani hivi ni vyakula vile ambavyo vinaongeza nguvu mwilini. Sasa vyakula hivi mifano yake ambavyo vyakula hivi ambavyo vinaongeza nguvu mwilini ni vyakula vyote ambavyo jamii ya pumba, yani pumba za mpunga au pumba za mahindi. Yani hapa pumba zile za mpunga na maisha zile mchele baada ya kukoboa zile laini kabisa. Kuna yale makapi yale ya takili, kuna zile laini kabisa ambazo zipo kwa ajili ya nguruwe na kulishia mifugo mbalimbali. Kwa hiyo pumba zote jamii zinatokana na ngano, nayo ni muhimu sana. Lakini kuna machicha ya pombe yaliyokaushwa au yaliyokauka vizuri, nayo vile vile yanafaa kama vyakula ambavyo vinasaidia kwa ajili ya kuongeza nguvu. Lakini vile vile kuna vyakula vile ambavyo jamii ya protini, na hivi ni vinasaidia vile kwa ajili ya kujenga mwili. Vyakula hivi ni aina ya mashudu. Hapa ni mashudu, yapo aina tofauti tofauti ya mashudu, lakini kuna mashudu kama ya alizeti, kuna mashudu ya pamba, kuna mashudu ya mawese, kuna mashudu ya yote hayo yapo ambayo yamesagwa, ambayo vile vile hayajasagwa. Yote hayo yanafaa wakati ya kuchanganya chakula chako cha nguruwe. Lakini vyakula ambavyo vya jamii ya protini vile vile ni unga wa dagaa au samaki vile vile, lakini hata damu iliyokaushwa ya wanyama nayo vile vile inatumika kama chanzo cha protini kwa ajili ya mchanganyiko wako wa chakula. Kwa hiyo wewe sasa si lazima uchanganye vitu vyote hivi vikawepo sehemu moja. Jaribu kuangalia mazingira yanayokuzunguka, uchukue kitu gani utakavyoweza kuchanganya, na hii itakusaidia wewe katika kupunguza gharama katika chakula chako cha nguruwe. Na aina ya tatu ya kiinilishe ni madini. Hapa ndugu yetu tunazungumzia madini mbalimbali, na hapa kama vile chumvi, lakini kuna madini ya chokaa kwa ajili ya mifugo, lakini kuna mifupa iliyosagwa nayo vile inatumika, lakini kuna madini maalum ambayo yanaitwa kama Pig Mix au Pig Boost. Haya ni majina ndugu yetu, lakini haya ni madini maalum ambayo yanakuwepo na vinilishe vingi sana vinakuwepo ndani yake kwa pamoja. Lakini kuna madini ya chuma, hapa ni kwa ajili ya nguruwe wale ni wadogo, hasa hasa baada ya siku ya tatu, ndani ya wiki moja hapo, ndani ya siku ya tatu hadi wiki moja hapo, basi hakikisha unawapa madini haya ya chuma. Na pia kuna madini kama DCP nayo yanatumika kwa ajili ya kuchanganya chakula chako cha nguruwe. Ndugu yetu, aina ya nne ni vitamini. Hapa vitamini nyingi zinapatikana kwenye majani. Sasa endapo kama unafuga nguruwe, basi hakikisha unawapa majani mara kwa mara nguruwe wako kwa ajili ya kupata vitamini. Lakini zipo hata mboga mboga mbalimbali unaweza ukawapa nguruwe wako na wakala. Lakini zipo vitamini ambazo zipo kabisa viwandani, special zile za dukani kama vitamini premix ambazo zipo kwa ajili ya kuchanganyia na kuwapa nguruwe wako. Ndugu yetu, cha mwisho aina ya chakula ni maji. Hapa maji yanatakiwa yawe safi, lakini maji yanatakiwa yawe muda wote kwenye banda lako. Kwa hiyo hakikisha basi vyanzo vya kuhifadhia maji yako, unapowekea maji yako, hakikisha maji hayawezi kumwagika. Kwa sababu unakuta mfugaji kwenye banda lake maji anawekea labda kwenye chombo ambacho ni rahisi sana nguruwe kuweza kumwaga. Na hii inashauriwa basi tujengee, unajengea chumba kama hiki unachokiona, ya chumba kama hivi. Hii itasaidia wewe kwa ajili ya kuhifadhi maji muda wote atakapo kwenye banda lako. Na haya maji unahakikisha kila jioni au kila siku unabadilisha maji haya na kuweka maji mapya.
Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye channel hii.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.